Wakristo kote ulimwenguni wamejumuika kwenye maabadi kuadhimisha siku ya Ijumaa Njema, msimu wa Pasaka, ambao Wakristo husherehekea kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zao. Waumini wakishiriki njia ya msalaba barabarani kuashiria mateso aliyoyapitia Yesu Kristo. Katika kanisa la AIC Nuru, kaunti ya Trans Nzoia, sherehe hizi zilishamiri, askofu wa kanisa hilo Benjamin Tarus akisisitiza umuhimu wa amani na upendo miongoni mwa Wakenya na viongozi wa kisiasa.
Hii sherehe ni ya Kenya mzima na nchi na dunia mzima, na sisi tumesherekea kama Wakristo wa Kitale tukisema ya kwamba ingawaje kuna joto wa siasa katika nchi yetu, tunasherekea na tukiombea nchi hii, nchi yetu iwe na amani kwa wakati huu. Tunapenda Wakristo wote na watu wote duniani na Kenya mzima tuzingatie amani.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Mombasa, Askofu Martin Kivuva, amewarai Wakenya kuwa wavumilivu katika nyakati ngumu zinazoikumba taifa la Kenya, huku akiwataka vijana kutotumika kuzua vurugu nchini.
Sote tunaalikwa tuweze kuzingatia yale yanayotuletea afueni na mambo yanayotuletea maridhiano katika mambo yote. Imani zetu mbalimbali, dini zetu mbalimbali, sio kubaguana, bali kusaidiana, kwani tuamini Mungu huyo huyo mmoja anatusaidia tunapomuomba.
Akizungumza wakati wa njia ya msalaba, mchungaji wa Consolata Shrine Parish Joseph Mzito aliwakumbusha Wakristo kuomba na kutengeneza uhusiano mwema baina yao na Mungu.
We pray for peace. We pray that this Easter season may find us when we are reconciled with Him, when we are peaceful with one another, and when we look forward for prosperity for each and every one of us. And may Christ, who dies on the cross through humility, bless us all and give us courage and open hearts so that we can embrace each and every one of us with love and care.
Viongozi waliohudhuria sherehe hizi akiwemo mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna aliyehudhuria ibada katika Consolata Shrine ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuwasikiza Wakenya na matakwa ambayo wanaleta mbele yao na kuwahudumia.
As leaders today in Kenya and all over the world, we need to remind ourselves we are elected. We were elected by Kenyans to serve them selflessly. Let us listen to Kenyans instead of governing ourselves. We can't govern ourselves, but we can actually serve Kenyans by dedicating selflessly to them so that whatever they are saying, we can take it into the point or into the consideration.
Mary Kyalo, Undugu TV.